Waziri wa Maendeleo ya Nishati na Madini wa nchini Uganda, Irene Muloni, ametembelea na kukagua bandari ya Tanga pamoja na eneo litakalojengwa bomba la kusafirishia mafuta. Ujio wa waziri huo umetokana na maamuzi yaliyofikiwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika jijini Arusha mwezi Februari mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka huko Tanga.
Ujumbe wa ugeni kutoka nchini Uganda ukiongozwa na Waziri wa Maendeleo ya Nishati na Madini wa nchini Uganda, Irene Muloni, na kupokelewa na wenyeji kutoka Wizara ya Nishati na Madini. Lengo kuu ni kutembelea bandari ya Tanga pamoja na kukagua eneo litakalojengwa bomba la mafuta litakalosafirisha mafuta kutoka bandari ya Tanga hadi nchini Uganda. Na hapa Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Profesa William Mtarikwa akawa na haya ya kusema kuhusiana na mradi huo.
Unajua, wapinzani wetu ni wa Kenya ambao wao wamekuwa wakivutia kwao waweze kupata huu mradi, lakini kwa jinsi ambavyo tulivyowaeleza leo, nguvu zetu tulizonazo na bandari yetu jinsi ilivyo nzuri, ina kina kirefu na ina sehemu nzuri tu za kuweza kupaki hizo meli zitakazoweza kuja kuchukua mizigo. Kwa kweli sisi tuna strength kubwa zaidi kuliko wenzetu wa Lamu.
James Mataragio ni mkurugenzi mkuu wa TPDC. Yeye akazungumzia urahisi wa bandari ya Tanga kutokana na kuunganishwa na miundombinu mizuri ya usafirishaji ikiwa ni pamoja na reli.
Kwanza, Tanga ina kina kirefu sana ambacho kinaweza kikaruhusu meli kubwa kuja kuchukua mafuta hapa, na kina cha bahari hapa Tanga kinafikia mpaka meta 40. Kwa kawaida zile meli kubwa zinahitaji kina cha meta 18. Kwa hiyo bandari ya Tanga ni zaidi, ni meta 40. Kitu kingine ni kwamba kama mlivyoona, bandari ya Tanga imezungukwa na visiwa. Kuna kisiwa cha Pemba na kuna visiwa vidogo vidogo. Sasa vile visiwa vinatengeneza kingo za asili.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akaelezea utayari wa serikali pamoja na wakazi wa Tanga, huku kaimu mkurugenzi wa bandari Tanga Henry Arika kazungumzia hali ya usalama bandarini hapo.
Katibu mkuu toka wizarani yupo, watu wa TPDC wapo na watu wa bandari wapo. Kwa hiyo tumewatembeza, tumewaonyesha na wameridhika. Na sisi kama serikali tumejipanga, na sisi kama Tanga, kama mkoa na wananchi wako tayari kuupokea huu mradi.
Pamoja na yote ambayo viongozi wengine wamesema, kuna kitu kimoja ambacho bandari ya Tanga ina faida kubwa, na hii ni usalama. Hatuna tishio lolote la magaidi. Nchi kama ya Tanzania iko salama, na mradi huu ni mradi mkubwa ambao unapofanya lazima mambo ya usalama yazingatiwe sana.
Mradi huo utakapokamilika utasaidia kupanua zaidi fursa za kiuchumi kwa mkoa wa Tanga na kuongeza pato la mkoa wa Tanga na kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.